Hili ni pigo tena jingine ndani ya klabu ya Yanga. Lauzinho, unazungumziaje hiyo? Watu wametoka kwa Feisal, sasa hivi wamehamia kwenye wachezaji wengine wa Yanga hapo hapo.
Vyote vinawezekana kwa sababu kama vile nilivyosema, mpira ni watu wanatafuta riski, na mtu hamna mchezaji mwenye mapenzi na timu, kila mmoja angala maslahi. Na ukiangalia katika wachezaji watatu uliowataja, wawili washacheza ligi ya Waarabu, wanafahamu na wanajua maslahi yao. Kwa hiyo wewe kikubwa tu kama fursa imetokea, waende tu wakabadilishe changamoto nyingine ili wapate kufanyaje, kuendelea kupata nini, kupata CV kubwa na maendeleo zaidi.
Ukiangalia Yanga hii, timu nyingi zinatamani wachezaji wake, mara Feisal, mara Mayele, mara nani. Kuna kitu gani ambacho timu nyingine zimekiona katika klabu ya Yanga?
Ni kwa msimu hii miwili walikuwa na squad nzuri na wachezaji wazuri. Ndio maana unakuta timu nyingi zinavamia pale, kwa sababu nao pia wao wenyewe Yanga pia na wao watakajiwekea malengo ya kutimiza kitu fulani. Ndio maana unakuta pia wanawakazia wachezaji kuto kuondoka. Lakini katika biashara tunaangalia market value ya yule mchezaji. Ikiwa mchezaji market value yake ni kubwa au ni ya standard, alafu akaikiwa ufanono, ana budi ya kutokuondoka. Kwa hiyo ndio maana unakuta vitu vingine vinakuwa nje ya nini, ya uwezo wao. Kwa hiyo ni hicho tu, ndio maana Yanga wanajitahidi kadri ya uwezo wao ili kuwabakisha ili waweze kuchukua klabu bingwa ya Afrika na makombe mengine.
Unahisi Yanga itakuwa kwenye kipindi kigumu kwa sasa hivi kwa misukosuko hii ambayo wanapitia?
Lazima uone kwenye kipindi kigumu, kwa sababu watu wanagusa sehemu nyeti ambao sehemu zenyewe ambao hizo ambazo wewe unazitegemea. Kwa hiyo watu wanagusa mule mule. Kwa hiyo lazima uwe katika kipindi kigumu.
Fiston Mayele anatakiwa na Berkane.
Ya, ni timu tajiri, ni timu ambayo ina uwezo na akienda kijitahidi anacheza. Wao walimchukua Chama, wao walimchukua Edubayo. Kwa hiyo vyote vinawezekana.
Asubuhi klabu ya Yanga, lakini pia msemaji wa Yanga Ali Kamwe aliposti picha ya wachezaji hao watatu, akaandika kwamba jamani, tusiumbishwe, tunajua watu wanataka kututoa mchezoni. Hii alikuwa akimaanisha nini kama tusiumbishwe, na akaposti wachezaji hao ambao inasemekana wanatakiwa kwenye klabu za Uarabuni?
Hii yale ni maneno, na yeye pia anaposti vingi. Walishaposti kwa Feisal hivyo hivyo, ni mchezaji ambaye hawezi kununulika. Leo hii mwenyewe mchezaji akathibitisha na akatuma na barua kwamba ya kuaga. Kwa hiyo ni maneno tu, tusiamini maneno sana. Muda ukifika tutajua kipi ni cha ukweli.
Unawaambia Yanga wasing'ang'anie wachezaji?
Mchezaji akitaka kupata riski na changamoto nyingine wang'ang'anie, kwa sababu kung'ang'ania mchezaji, wamecheza wachezaji wangapi wao? Wao nao wachezaji wao ambao waliowapata ng'ang'aniwa huko wangekuja kucheza katika timu yao. Kuna muda ikifika mchezaji mwachie akatafute changamoto nyingine, akafanya maendeleo yake mengine.
Huoni Yanga ikiyumbayumba wakiondoka hao wachezaji wanne muhimu? Nazungumzia Mayele, Aucho, Bangala na Feisal Salum.
Kama wataboreshia mikataba wao au pesa wakazidisha dao, mchezaji mwingine anabudi kuondoka kwa sababu hela anayotaka ya kule nao lipo anaweza nikalipwa hapa, anaweza akabaki. Lakini kama uwezo na pesa ampata ofa kubwa anaondoka, na watasajili wachezaji wengine, kwa sababu Yanga si ya leo. Yanga ni tangu miaka hiyo na wamechukua makombe sasa hivi Afrika 28, na walikuwa wachezaji wazuri wakafuatia wengine wengine. Kwa hiyo hicho kitu kinawezekana.
Hicho kitu kinawezekana. Maneno ya Lauzinho. Hii ni Battle TV, endelea kufuatilia vitu vyetu kukuletea vingi zaidi. Asante.